Ya sasa na wasalimu tena. Basi jioni ya leo ni nataka nimalizie hili somo, maana ninajua ni la muhimu, ni la maana, litasaidia mtu na kuna mtu atafaidika pakubwa. Sasa asubuhi nilifundisha video inayohusu mchanga ama udongo na chumvi, na njia ile ni njia ambayo nilifundisha kuweza kufanikisha siku na kufanya siku iwe ya baraka sana, kuharibu kila mbinu zote za adui katika siku. Sasa hii ninafundisha pia inahusu mchanga na chumvi, lakini kila ambacho utafanya tofauti na hii. Hii ni ya kudili na vitu vyote ambavyo umefanyiwa, yani maadui zako, kupigana na maadui zako. Hii yenye nafundisha saa hii. Ile ingine ni ya kufanikisha siku, kufanya mipango yote iliyopangwa mibaya katika siku yako iharibiwe na upate mambo mema katika hiyo siku. Sasa hii ninafanya ni ya kupigana na maadui zako, kupigana na wale waliokuendea kwa wachawi, wale waliochukua majina yako wakaweka katika madhabahu ya maadui, wale waliokata nywele zako wakaenda nazo, wale waliochukua makucha, wale watu waliochukua picha yako wakaenda kunenea vile wanataka ili waweze kuharibu mipango yako. Hizo mbinu ambazo zimefanywa mpaka mwelewane na mke, zile mbinu ambazo zimetayarishwa na maadui kiasi ya kwamba watoto wako wasomi, biashara yako imeyumba na unaweka pesa ndani na huoni faida. Wewe ni mtu ambaye Mungu anatarajia uweze kufaidika na hii video. Mchanga ambao utaokota sasa ni mchanga ambao utautoa baharini ama katika tunasema in the sea ama river. Utatoa mchanga wa baharini kule ama katika bahari, yani baharini ama katika ziwa. Iwapo mchanga ule utapatikana pale, basi tafuta mchanga ambao umeanguka kutoka kwa nyumba ama ule wa kujenga nyumba, ile udongo ambayo inatumiwa kujenga nyumba ama imeanguka, nyumba ilikuwa imejengwa ikaporomoka, mvua ikanyesha, ile mchanga ikashikana. Sasa we tafuta mchanga ama udongo kutokana na michanga kujenga nyumba. La si hivyo, ile mchanga ambao ni ya kuchanganya katika nini? Katika simiti. Ile mchanga sasa yenye inachanganywa katika simiti ili ujenge na nyumba, hiyo pia inaweza kufanya kazi. Ukishapata ile, sasa ni nini utafanya? Wewe utachanganya na chumvi. Utachanganya na chumvi, utaweka mchanga mkono huu na chumvi mkono huu, alafu utashika hivi, utafanya hivi ndio ichanganye. Sasa ukishafanya hivi, sitakuwa iko katikati ya mikono. Sasa anza kuomba Mungu usiachilie. Umeelewa vile nimekuonyesha? Yaani chumvi hii inakuwa kwa mkono huu, alafu huu udongo ama ule mchanga unauweka kwa mkono huu, alafu unaweka pamoja hivi, alafu unafanya hivi. Ukishashikanisha namna hii, sasa rudisha hivi, alafu anza kuzungumuza mambo ambayo unataka Mungu akusaidie usike nayo. Sasa pigana na maadui, zungumuza maneno yako. Hakuna mwanadamu anaweza kuzuia maombi hayo, kwa sababu kila mwanadamu anatokana mchanga, kila mwanadamu ni mavumbi. Basi wewe haribu kila mbinu zote ambazo umefanyiwa, haribu kila vitu ambao unaviona maishani mwako. Maombi haya yanaweza fanyika usiku wa manane, yanaweza fanyika alfajiri, yanaweza fanyika mchana. Unaweza kuyafanya wakati ambapo umepata nafasi, lakini maombi haya si mazuri kuyafanya jioni. Mchana ni sawa, asubuhi ni sawa, usiku ni sawa, lakini jioni si mazuri sana. Unaweza pia kuyafanya ukosa nafasi, lakini si mazuri sana kwa wakati wa jioni. Sasa utazungumuza vile unavyotaka, na ukimaliza utatupa hiyo mchanga katika hewa.
Utatupa, utatawanya hiyo mchanga katika hewa. Ile ingine inatupwa katika njia, inatupwa katika barabara iliyo busy, lakini hii unaitupa kwa hewa. Umetawanya kila mbinu zote ambazo maadui wamepanga kinyume nao, umetawanya. Wacha Mungu akusaidie na Mungu akupe hiyo neema, uone kile Mungu anaenda kufanya maishani mwako. Si Bwana Yesu akutetee, akupe kibali kwa hii video ambayo nimefundisha sasa hivi. Nenda ukafanya hivyo, unaweza fanya siku yoyote, na masaa ya kufanya nimekuambia, na vile unafanya mchanga nimekuambia, na udongo nimekuambia. Basi hii jioni nimekufariji. Sasa anza kufanya hizo practice. Hazihitaji kulipia sacrifice yoyote, ni kutii tu na kuanza kuchukua hatua. Utaona mabadiliko makubwa. Mambo yoyote ambayo yamekwama yataanza kwenda. Wale waliokufungia mlango watakufungulia wenyewe.